Hii ndiyo hali katika baadhi ya shule katika eneo la kusini mwa kaunti ya Baringo. Maji yamejaa darasani na kuwalazimisha wanafunzi kutohudhuria masomo. Na sio shule pekee ambazo zimeathirika. Wakazi wengi wamehamishwa kwani makazi yao hayakaliki kwa sababu ya maji na tope, na imekuwa vigumu kusafiri kutoka eneo moja hadi lingine. Watu waliofariki kutokana na mafuriko eneo hilo ni watano kufikia sasa.
The flow of water has really overwhelmed the infrastructure, especially the culverts, resulting in the overflow of the water over the roads. It has really taken over most of the settlements in that town, coming down here to this area of Labos Primary School. It has caused disastrous effects. The classes have been marooned.
Hali hiyo imetatiza masomo katika zaidi ya shule 10, huku zaidi ya watu 4,000 wakihangaika katika vijiji 20 za kata za Ng'ambo na Salabani. Katika kaunti ya Murang'a, familia zaidi ya 20 zinahama makwao baada ya mporomoko wa ardhi kutokea Githimu, eneo la Kandara. Wakazi wa eneo hilo wamepata hasara mbalimbali kama vile makazi yao kuharibiwa, mbali na mifugo wao kufariki.
All 12 families here are one way or the other related to each other. So if a disaster of their homes is strikes, God forbid, I think we will have cleared a whole generation for this family. So we need to actually get very serious in assessment.
Na katika kaunti ya Kiambu, wahudumu wa magari ya umma waliandamana katika kituo cha biashara cha Githunguri wakilalamikia kuwa wamepata hasara nyingi kwa sababu ya hali mbaya ya barabara, hasa msimu huu wa mvua.
Kwa authorities, relevant authorities wajue sisi tumekasirika na tunataka hii barabara itengenezwe na itengenezwe haraka.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, huenda shule ya msingi ya Kathita ikafungwa kabla ya muhula kumalizika baada ya vyoo vinane kuharibiwa na mafuriko. Zaidi ya wanafunzi 200 wanalazimika kupiga foleni nje ya vyoo viwili pekee kujisaidia. Sasa shule hiyo inaomba msaada wa hazina ya maendeleo ya eneo bunge la Imenti ya Kati kuwasaidia. Shirika la Afya Duniani hupendekeza pawepo na choo kimoja kwa wanafunzi 23 au 30. Doreen Katwai, QTV.